اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uliniwekea hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uliniwekea hii. Mahali mwana kwake.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Imani banaje?
Wapenzi watukufu, ndugu zetu hapa mliokuwa Waislamu na msiokuwa Waislamu, najua mpo. Mimi sina mazungumzo marefu. Jana nilikuwa na maji nimeyashika hapa, niliwapa watu kama wangapi? Kama watu watatu wanne hivi. Alikuwa kijana mmoja yuko pale, alikuwa akisibiwa na tumbo, nikampa kwa uwezo wa Allah, alipoa muda ule ule. Kuna wengine jana mkufika, ndo kwanza mmefika leo, sio? Sasa yule bwana alipoa, alikuwa sio mazingaombo, ilikuwa ni kweli. Na kuna mzee mmoja tulimpa macho, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi. Sawa sawa jamani. Sasa mimi leo nitaomba mwanamama mmoja ambaye anasibiwa macho, jue ndo lulu sana. Kwa nini tunazungumza sana macho? Unajua macho ni lulu, ndio maana mtu akikuletea kidole tu hapa ushafumba, au sivyo? Tupate watu wawili tu, muda hautoshi. Nini makusudio? Kwamba haya maji yanafanya kazi kweli, hamna chochote kilichowekwa mle, bali yamesomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa jamani, tupate mtu mmoja huku na mtu mmoja huku, insha Allahu Taala. Maji haya kazi yake kubwa kudhibiti hata wanga kama wanakusumbua nyumbani kwako. Biashara kama inakuwa haiendi vizuri, kuna namna utaelekezwa, utakapoyapata maji haya utafaidika nayo. Yanaitwa mau shifa, ni maji yenye kutibu. Sawa sawa jamani, yaliyosomewa aya za Qur'ani ndani yake. Unasibiwa na chochote, ukipaka biidhnillahi alkarim, muda huo huo Allah anakufanyia uwepesi. Yana mambo mengi mengi, kadiri mtu anatumia kutokana na haja yake vile ilivyo. Sasa nitachukua kwa mukhtasar, nimpe mama yetu hapa insha Allahu taala. Allah subhanahu wa taala atamfanyia wepesi. Naam, mama wasibiwa na nini?
Macho
Macho yanafanyeje? Shempe maiki bwana. Macho yanafanyeje?
yananisumbua yako kama yameingiza mchanga.
Kama yameingiza mchanga hapo sasa hivi, kama yameingiza mchanga yanaendelea kufanya hivyo,
Mara nyingine iko kama vidonda.
mengine kama vidonda, mengine kama mchanga. Insha Allahu taala hii hali itapoa sasa hivi kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani? Tusemeni la ilaha illallah. Sijakuja kurefusha maneno wala kuzungumza majambo tele, la, nifanye majambo mawili. Lengo ni nini? Muamini kwamba hichi ninachokizungumza ni kweli, si urongo. Sawa jamani, tuseme la ilaha illallah. Haya, umesema nini kitakusumbua? Ni macho kama yameingia mchanga, sio?
Macho kuna muda mwingine kama na mchanga.
Acha tu. Haya, angalia juu macho yako namna hivi. Usifumbe, tunataka yaingie kwenye macho. Usifumbe, usiaogope. Haya, fanya hivi mkono wako, fanya hivi, fanya hivi kwa nguvu, usiogope. Mbona jiogopa? Sita watu waonyeshe kwamba muujiza wa Qur'ani unavyofanya kazi. Mama, naomba nikuulize, ile hali ya mchanga bado ipo?
Nasikia kwa mbali, naisikia kwa mbali,
Unaisikia kwa mbali? Fanya tena hivi mkono wako mwenyewe. Hali ya mchanga bado ipo?
sisikii,
Toa sauti mama, si una kipaza sauti eh?
sisikii tena.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Shukrani, jazakallah khair. Nenda kakae.
Watukufu wa Islam, nini makusudio ya kufanya hivi? Lengo kuwaaminisha kwamba hichi kitu ni kweli, si urongo. Sawa jamani? Tupate mtu mmoja kwa upande wa kina baba. Tupate mtu mmoja huku inshallah taala. Wewe wasiliwa na nini? Macho pia. Jamani, mmeambizana nini macho? Mbona kila anayekuja macho? Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Watukufu wa Islam, hili jambo si jambo la udhushi. Ingekuwa udhushi tungewaambia kwamba jamani, chukua katumie nyumbani. Wewe kwa sababu ni mwanamume lala chali. Lala chali. Si unaweza? Sitaki kutibiwa bwana. Utapata uwepesi hapa. Chali macho yako angalia juu. Lala kabisa chini shekhe, uchafuki bwana.
Acha hivyo sawa.
Sawa? Ehe, tunataka ya maji yaingie kwenye macho. Haya, inuka. Yakfi, inatosha.
Naam.
Shekhe, kamata hivi, fanya hivi macho yako kama unayapangusa hayo maji hivi. Haya. Umesema unaitwa nani?
Suleiman.
Sheikh Suleiman. Hebu tunaomba tukuulize macho yako unaonaje?
Naona mwangaza mweupe.
Hii hapa maiki.
Unaona?
Mwangaza mweupe.
Toa sauti Sheikh. Sheikh, toa sauti wakusikie, wengine hawakusikii huko.
Mwangaza mweupe.
Mwangaza mweupe. Mwanzo ulikuwa unaonaje?
Kama moshi moshi.
Kama moshi moshi. Ule moshi bado upo?
Hasioni.
Hauna nijua shehe. La haula wala quwwata illa billah. Unajua kwa nini namuuliza hilo swali? Kuna watu wanaweza kusema sangine amewapanga wale waje wafanye majambo yake pale, au sivyo? Jana mimi niliapa kiapo kizito afu nikawaambieni semeni amin, kwa sababu ninachokifanya si urongo, ni uhakika, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawaponya waja wake kwa idhini yake. Mimi ni sehemu ya sababu tu. Mzee, salamu alaykum.
Mzee sawa.
Waalaikum salaam wabarakatuh.
Nini?
Haya, kaa.
Bwana, mimi maradhi yangu moto,
Ngoja kwanza, kaa.
Nini?
mwili wote unawaka moto.
Kaa shehe, ngoja kidogo. Ngoja kidogo shehe. Kaa.
Inshallah mimi
Kaa kwanza. Haya.
Naam.
Mwili wote unawaka moto.
Mwili wote unawaka moto.
Na njoo angalia kwanza.
Aweleza tu, sifungue, eleza tu mzee.
Panawaka moto hapa, inachukua moto kupeleka basi moto wote unawaka moto.
Haya. Mzee wangu, haya maji mkunywa. Achama mdomo wazi.
Inshallah.
Angalia juu. Haya.
Bismillah.
Nyanyua juu kidogo.
Sawa.
Umu moto si ndio mnawaka moto?
Mote.
Haya, pangusa vizuri.
Inshallah mimi. Tayib. Bismillah.
Mimi huyu mzee nammwagia haraka haraka. Haya maji hayatumiki hivi.
Inshallah.
Haya yanatumika vifuniko tu vitatu. Au kwenye macho unatia kifuniko hiki kimoja tu, huku tone na huku tone, shughuli imefanyeje?
Tayib.
Imekwisha kwa idhini ya Allah. Mimi nammiminia huyu mzee kwa sababu sina muda. Muda haututoshi tena.
Bismillah. Inshallah.
Ndio maana naenda haraka haraka.
La sharika Rasulullah sallallahu.
Na huko kidogo.
Amin.
Haya. Sawa, mzee wangu naomba msimama.
Bismillah.
Ile hali ya moto unaionaje?
Moto upo bado ni mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Watukufu wa Islamu, sio maskhara, mnaweza mkaona kama vini macho, si kiini macho. Mimi nawapieni tena kwa jina la Allah tena hapa. Ewe Muumba mbingu saba na ardhi saba, ikiwa hichi ninachofanya ni kiini macho, mazingaombwe, alafu najibana kwenye dini yako ili ni udanganye umma, basi ya Rabbi tunakuomba utuharamishie kuingia peponi, kwa sababu nitakuwa na wadanganya watu kwa kutumia maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini ikiwa hili lililofanyika hapa yamesomewa kweli maneno ya Allah na Allah mwenyewe anawaponya waja wake kwa idhini yake, mimi ni sababu, basi Allah nisimamie iwe ni sababu ya kwenda peponi.
Allahumma amin.
Semeni amin. Kwa nini natoa kiapo hicho? Kuwaondoa shaka wale wanaosema aba kampanga au labda kaja naye au labda hivi. Sawa sawa jamani, hatujampanga mtu yeyote. Hadha kalamullah, haya ni maneno ya Allah na Allah anawaponya waja wake kwa idhini yake. Mzee wangu, hali ikoje?
Kidogo kama inapopoa hivi.
Kidogo kama inapoa, sio? Insha Allah taala itapoa, itapoa na itaisha kabisa. Kaa hapo mzee.
Amin.
Ndio maana tumesema tungemwacha huyu mzee tusingefanya hapa, akasema mbona yule mzee kamwacha, au sivyo?
Ndio tukamwambia mzee, na wewe njoo. Hii tulilifanya jana hapa mbele yenu na leo tumelifanya tena, lengo kuwathibitishia jamani, majambo yanayofanya haya maji. Niwape tu historia moja, si story ya kufumba maneno. Wallahi wabillahi watallahi, maji haya yamemkamata mchawi Mozambiki. Mozambiki, sio hapa Tanzania, Mozambiki. Mdada mmoja aliyehitaji, kilichotokea nikampa yale maji akarashia ndani mwake. Kufika alfajiri wakamkuta mama yupo ndani, ambaye si mwenyeji wa nyumba ile. Walikuwa wakimuuliza, wewe umekuja kufanya nini? Cha kujibu hana. Milango imefungwa na vitasa, aliingiaje? Kwa mwenye akili kashajua kwamba huyu mtu sampuli gani. Vitasa havijafunguliwa, dirisha halijavunjwa, nyumba iko salama, mtu yumo ndani, kuondoka anashindwa. Huyu tunamhitaji jamani? Wewe unaingiaje bila kufuli ndani mwa, bila funguo ndani mwa mtu? Ameingilia pembe ya nyumba, au sio? Kinyume nyume, au sio? Sala la Nabi. Mungu awaangamize wanga na wachawi, awadhalilishe, na inshallah taala tutadili nao kwa idhini ya Allah, tuhakikishe waja wa Allah wanapata salama. Shekhe, mtu ana kibanda cha chips tu siku mbili tatu kisha kufa. Mtu ana mumewe mzuri, ana kazi yake. Wewe angalia walivyokuwa hawana huruma. Mtu anasoma darasa la kwanza, anaanza vidudu, au sio? Akitoka hapo anakuja darasa la kwanza. Mzazi anamlipia ada mtoto wake kwa shida, darasa la kwanza mpaka la saba, anatoka la saba mpaka form 4, form 4 mpaka mtu anapata kazi. Alhamdulillah, mtoto huyu aje amsaidie baba yake. Shekhe anaenda, wanamtoa akili, wanamharibu. Unakuta mtu anaandika barua mwenyewe ya kuacha kazi. Shekhe, wewe una nini? Ah, mimi sitaki kazi. Au anatiwa ulevi, anakuwa mlevi kufuru. Au anatiwa ulevi ambao anatumia akili yabadilika. Kwa sababu gani? Ni sababu tu ya washirikina na wachawi wanamharibu huyu mtu. Kwa ajili hiyo, insha Allahu taala, sisi tutajitolea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, na Mungu atawahifadhi, atawastiri na mtafanikiwa katika majambo yenu. Muombe Mwenyezi Mungu, usiende kwenye tunguli. Sawa bwana? Utakwenda huko mtu atatolewa nywele kwenye mdomo, utatolewa nini, utakuwa umeona sasa. Achana nayo hayo, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakustiri. Mimi sina la ziada, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.